Chache aliyokuwa nao Yusuf aliwaambia ndugu zake, wakamfanyia hujuma, kumtesa, na hatimaye historia ya Yusuf hakuna asiyojua. Naonesha mfano tu. Kwa hiyo hichi ninachokifanya, huwezi kuamini vita ninayopigwa. Kama nauza unga hivi au nauza madawa ya kulevya, tokea tupate uhuru wa Tanzania hadi leo hakuna, nasema kinywa kipana, nikijua nachosema na nasema nachojua. Tokea aje babu wa Loliondo, tokea sio watu wengi wamepita katika taifa hili katika safari ya miaka 40, hakuna hata mmoja akiwa upande wa wanasayansi, akiwa upande sio wanasayansi. Tena wanasayansi kuna wengine majina yao tupendi kuyataja, walianzisha chanjo na waliopata chanjo hiyo wakagundulika na VVU na wakashinda kuwasaidia. Aliowasaidia ni T.R.Msigwa. Watu wa namna hii hawawezi wakafurahi, wanafanya uadui kila kukicha. Zile dua za watu wengi wanasema Mungu akukinge, Mungu akusimamie, Mungu akutangulie. Imani yangu ndiyo zimenifanya nifike hapa na nitakwenda mbele zaidi ya hapa. Na ishara hiyo inaonekana kutokana na chai ambayo watu wengi wamepata mafanikio ya kutosha. Lakini nikatoa angalizo. Kijana wangu sio mwanasiasa, ni hodari wa kufafanua ili mtu aelewe zaidi, natumia mifano. Nikapiga hesabu, iwe shilingi 15,000. Tanzania kutokana na takwimu ni zaidi ya milioni watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hawa ndio wale wako kwenye utaratibu. Chukua watu 70,000 tu, piga hesabu 15,000 mara 70,000. Watu hawawezi wakafurahi. Kuna watu wana nyumba ndogo zaidi ya 2 kwa sababu ya mradi wa HIV na magonjwa mengineyo. Niliambiwa Zanzibar, marafiki zangu wale waliniambia wazi kabisa, Msigwa, tunajua nguvu yako, uwezo wako, lakini si tutakula wapi? Nitarudi Zanzibar. So niliahidi baada ya ziara yangu kwenda Kigoma nitarudi Zanzibar. Huwa nikiahidi lazima nitimize, kwa sababu nafahamu mwanaume mwenye kujitambua huwa habadiliki kauli zake. Mwanaume asiyojitambua huwa anaongea kama kasuku na kama mwanasiasa, hasa wanasiasa, baadhi ya wanasiasa wa Tanzania. Utamuona mtu kavaa tai na koti zuri, kumbe zuzu. Leo anaongea hili, kesho anaongea hili, anawafanya watu mabazazi kabisa. Lakini kwa sababu ana nguvu na yuko sehemu nzuri, atatumia mamlaka yake kuwafanya watu. Kulilinganisha mimi na watu wa namna hiyo ni kosa kubwa sana. Nimeleta furaha kwa Watanzania zaidi ya watu 5,000. Na Alhamis nitaanza harakati zangu za kukutana na watu. Nimeingia leo asubuhi alfajiri, nimeshinda ofisini na nafanya kazi zangu, na kesho nitafanya kazi binafsi. Lakini Mungu akitufikisha Alhamis, basi nitaanza kukutana na wadau wanaonitembelea, tunashauriana na kadhalika. Lakini kwa leo na kesho nitakuwepo ofisini, lakini sitakuwa naongea na watu, nitakuwa nafanya hivyo. Mafanikio kijana wangu aliotaka niyaseme, najisikia faraja au najisikia fahari kuona Mwafrika mwenzangu afya yake inaimarika. Nafarijika juu ya hilo. Nafarijika kuona natimiza ndoto yangu kwa kuwasaidia binadamu wenzangu, hata nikijua au nikifahamu wengi hawalipendi hilo, kama yule bundi aliyotumwa na wale mabazazi kuweka picha yangu na nini. Lakini nilikwenda Arusha kujaribu kusoma historia Ya yule mtu. Nikaona nikimjibu au nikichukua maamuzi au taaluma nilokuwa nayo nitakuwa sikutenda haki. Manake ukiona mbwa yuko juu ya mti ujue kuna aliyempandisha. Mbwa hapandagi mti. Lakini wewe una haki kwa sababu una mamlaka, una pesa, lakini kuna mtu hana pesa, hana haki ya kuishi. Njia bora ni ile unayoona wewe tu, aliona yeye sio. Tumia maarifa ya kumshawishi kuwa njia yako ni bora zaidi kuliko njia anayoishi yeye, kwa lugha nzuri na mtazamo mwema. Lakini ukitumia mabavu, maana yake watu watashindwa kukuambia kwa sababu una nguvu, lakini umeshajishushia hadhi.